Wanaishi kwa hofu kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara yanayodaiwa kutekelezwa na genge lenye silaha. Watu kadhaa wamejeruhiwa vibaya wakati wa uporaji wenye vurugu, akiwemo mwalimu George Sabario aliyekatwa kichwani na kupoteza meno ya mbele. Mwathiriwa mwingine amedai kubakwa na genge hilo kabla ya kutupwa kwenye mtaro. Wakazi sasa wanalaumu vyombo vya usalama kwa kushindwa kudhibiti uhalifu na wanataka doria za usiku ziongezewe haraka ili kulinda maisha na mali zao. Kamanda wa polisi Aderson Mbai amesema uchunguzi unaendelea huku mamlaka zikiahidi kuchukua hatua kuwasaka washukiwa, kurejea utulivu kwa wakazi wote wanaohitaji ulinzi wa kudumu pamoja na ushirikiano kati ya wananchi na polisi ili kukomesha mashambulizi haya kabisa na kurejesha amani ya jamii katika usalama wa eneo lao.
Patana na hao wakora, duru ikanisaidia, na venye nilipiga duru watu walikuja, venye walikuja wakawa wakora wakakimbia.
Walianza kunishambulia, nikapigwa panga kichwa. Kuna rungu wanatembea nayo ya Masai wamefunga na polti hapo mbele. Hiyo rungu ndio alitumia kunichapa meno, kunichapa hapa kwa mdomo, ikang'oa meno yangu yote mbili ya juu na tano ya chini.
Nikapana na majamaa hapo, walikuwa wamejihami ukweli, na vile niliona mimi siwezani na wao, ile nilikuwa nimeshika na mkono ni simu ambayo walinishika na nikajitoa kwa nguvu, wakaachwa na simu na nikaokolewa na mbio yangu. Kwa hivyo phase 3 Mlolongo na pia phase 2, hakika hakuna usalama wowote. Huwezi ukatembea, ikifika saa 2 unaingia kwa nyumba unajifungia.
Tunataka askari wenye wanafanya patrols waweze kuidentify their patrols na wafanye patrols ile masaa inafaa, si kufanya patrol saa 1, saa 12 ya jioni. Wafanye patrols masaa ya saa 6, saa 7 ya usiku, saa 8 na saa 9, wakati watu wanakatwa na panga na vijana wanavamia watu.
Tuelekee.